Halo bwana Sami, habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Na kwa nini hujaweka Skiza tune ile nimekuambia uweke?
Nimejaribu Ghost, nimejaribu.
Unabonyeza star 811 star 399 hash. Unaona ningekupatia shilingi 1000.
Ai, nimejaribu, nimejaribu. Sasa shida niliweka zingine nikadelete zingine nikitafuta hiyo yako, lakini sikupata hata nikafungulia redio.
Pole sana, pole sana, utaweka baadaye. Haya, tuambie, nasikia umekosana na mke wako eh?
Tumekosana leo asubuhi, lakini
Na unaweza ongea kwa sauti kwa sababu nakupata kwa umbali kidogo. Umeweka nini? Inaitwa nini?
loudspeaker.
Umeweka loudspeaker?
Hapana.
Usiweke loudspeaker na weka nini simu karibu na mdomo ili tukupate vizuri eh?
Yes, sawa.
Okay. Okay, haya tulia basi uweze kuzungumza. Unasema umekosana na mke wako leo asubuhi eh?
Nimekosana na leo asubuhi, lakini ilikuwa jana nikiwa kazi,
Jana ukiwa kazi eh?
akanipigia simu akaniambia mtoto ametumwa kutoka kwa shule,
Mhm.
school fees ama pesa ya mtihani. Nikamwambia
Mm.
ni wacha nitaongea na mtu mwenye tunafanya kazi naye, akinipa pesa nitampatia apeleke shuleni.
Mm.
Sasa wakati nilitoka hapa nikaenda nikakutana na mtu wa mahali nafanyia kazi, akaniambia pesa ana saizi, labda kesho.
Mm.
Mi nikamwambia vile niliambiwa hivyo, nikampigia simu nikamuuliza uko wapi, akaniambia niko mahali fulani, niongoje mahali fulani. Nikamwongoja.
Mhm.
Aya, vile nilimwongoja nikamwambia sijapata hizo pesa, akaniambia sasa mtoto ataendaje shule na ametumwa.
Mm.
Mimi nikamwambia nitajaribu nione vile nitafanya. Kuanzia jana usiku hajaniongelesha.
Okay, kwa
Fika asubuhi
sababu umekosa pesa hajakuongelesha mpaka asubuhi.
mpaka asubuhi hata hajaniongelesha. Akaniwekea chai hapo kwa meza na akaniwekea chapati hapo kando, hata hakuniongelesha bado vile aliniwekea chai. Mimi nikakunywa, nikatoka nje nikakutana na ule kijana ambaye tunafanya naye kazi.
Mm.
Kwa vile alikuwa ameniarifu ni 450, mimi nikaenda nikakutana na kijana nikamwambia nisaidie pesa yenye uko naye nipee mke wangu apeleke kwa shule, alafu nitakurudishia labda jioni.
Mhm.
Akanipa hiyo pesa nikapelekea mke wangu, nikamwambia kumbe nikikosa pesa huwezi ukaniongelesha.
Mhm.
Mi nikatoka, wakati naenda kazi akanipigia simu kuja chukua hizi pesa zako, hata sihitaji. Nikarudi nikachukua hizo pesa.
Aya.
Nikarudi nikachukua hizo pesa, akaniambia kumbe uko na pesa na unanyima, unakataa kunipatia pesa za mtoto kwa shule.
Mm.
Sasa vile aliniambia hivyo, mi nikachukua pesa nikatoka, na akanifuata. Kunifuata akaniambia leta hiyo simu yako niuze, nichukue mtu fulani atanipea pesa niende nipelekee mtoto kwa shule. Mimi nikanyamaza, nikamwambia uze hiyo yenye uko naye kwa sababu ni yangu, tulibadilishana, kama unataka kuuza.
Mm.
Akaniambia jioni nisikanyage kwa nyumba. Na sasa
Mm.
mimi amekuwa tu akinifanya hivi, nikikuwa niko na pesa ananiita, ninakaa nyumbani. Nikikosa pesa kama shughuli tunatulia, lakini kama kuna shughuli imetokea na sina pesa, hapo hatuelewani. Atanikoroga mpaka niende nikae nje niharibu. Kama ni kazi nafanya, nikipewa pesa najipata nimetumia zimeisha. Sasa kuna wakati hata alinipeleka kwa chifu akaniambia na kufunga ati umesema utatuua, na ni uongo.
Mm.
Ikabidi nitoke kwake nikaenda mpaka nyumbani. Nyumba vile nilifika nyumbani
Okay. Ngoja kidogo. Kwake unamaanisha unaishi kwake, si kwako.
siishi kwake, lakini sasa kwa vile tunaishi anaona kwa sababu ni kwake, ni kwangu, mi huwa ndio nalipa nyumba.
Wewe ndo unalipa nyumba, lakini vile umesema kwake inamaanisha yeye ndio anasimamia nyumba ama unamaanisha nini?
Yeah. Sasa unajua mimi huwa ni mpole, mimi sitakangi hata tugombane kwa nyumba.
Una miaka mingapi?
Mi niko na miaka 30,
Na yeye?
ako na 27,
Na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
mwaka 7.
7 years.
Yes.
Mna watoto wangapi?
Watatu.
Watatu. Okay. Kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza wewe uko kazini na yeye anaendelea na shughuli zake.
Yeye anaendelea na shughuli zake, mi niko kazini, lakini akiniambia hivyo usikuje kwa nyumba, nikija Atatafuta makosa mpaka tukosane kabisa, ni labda niende nilale mahali nitalala.
Mm. Okay.
Fanya hivyo ataitaka
Na pia umetuandikia kwa SMS eti anasema atatafuta pesa kwa wanaume wengine. Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
hivyo, ndiye ameniambia wacha niende nikitafuta wanaume wengine wanipatie pesa, na hivyo ndio anasema.
Mm. Mm.
Wakati nilitoka nyumbani aliniambia jua mko wawili, kwa sababu alikuwa amepromisiwa sijui nini.
Mm.
Sasa mi hapo nimeshindwa, nimekaa nikimuulizanga, wewe unanipenda kweli ama
Ati anasema ati jua mko wawili.
aliniambia jua mko wawili na kama utanifanyia hivi na hivi sawa.
Ehe. Mm.
Mi nikampromise nikamwambia, wakati nilikuoa hatukukuwa na kitu, tulikuwa fukara. Saizi umepata ama umejua mahali unaweza chuma.
Okay. Haya. Shikilia hapo kidogo tumpigie simu tusikie anasemaje. Umesema tumuite Mama Mose.
Yeah.
Kwa hivyo shikilia hapo kidogo tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Yes.
Usikate simu tafadhali, eh?
Haya.
Okay.
Do.
Huyu amekaliwa chapati. Halo Mama Mose.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Salama.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo?
Yeah.
Na unajua PATANISHO pia.
Eh.
Najua unashangaa, yani leo wewe ndio tunakupatanisha.
Uti Radio Jambo.
Radio Jambo ni Gidi na Ghost asubuhi.
Yeah.
Sasa kuna huyu ndugu ametutumia SMS. Alo Mama Mose.
Yeah.
Kuna huyu ndugu ametutumia SMS anaitwa Sami.
Eh.
Si ni mme wako, eh?
Eh.
Anatuambia ni kama mmekosana kidogo, so angependa kukuomba msamaha na sijui nini ilitokea pale nyumbani jamani.
Ako wapi huyu kwanza?
Yuko hapa kwa line, yuko hapa. Sami.
Yes, Gidi.
Ongea na mke wako na uongee kwa sauti.
Yes.
Hello.
Hello Mama Mose.
Eh.
Hello.
Hello, nakupata?
Habari ya saizi?
Salama.
Ninakuomba msamaha kwa hiyo yote ambayo kama nimekukosea, kwa sababu ulikuwa unahitaji pesa, mi nikatoka nikaenda nikaomba pesa nikakuletea, ukaniambia uhitaji hizo pesa,
Eh.
nikachukua nikarudishia mwenyewe, na ninajua umekasirika, ukarudi ukaniambia unaenda kuomba pesa kwa wanaume wengine. Sasa kwa hiyo mi ninakuomba msamaha yeah?
Unajua nini? Unajua nini? We jana si ulikuwa na pesa, mbona ulinidanganya uko hauna pesa na uko na pesa? Na unajua inafaa nilipia watoto wa mtihani. Ulikuwa unajua hivyo?
Acha nikwambie Mama Mose, mara ngapi nimekuwa
Sasa mbona unanidanganya hauna pesa na uko na nilijua uko na pesa. Jana jioni hapo kwa Mtura Suti baisha Mtura na ukaniambia hauna pesa.
sasa
Ha?
nilinunua mtura ya 20 na nikakwambia
Ungeniambia.
Okay, endeleeni na mazungumzo, nimezima microphone ya Ghost Mulee, poleni.
Hello. Hello.
Bwana Sami. Halo. Bwana Sami unatupata?
Eh, mimi nakupata.
Wewe ndio unapata. Sami amepotea. Sami. Kwani simu ya Sami na shida? Sami. Halo, Sami unatupata?
nakupata shida mouthpiece. Hello.
Simu yako kwani ina shida?
Inakuanga na shida ya mouthpiece.
Okay, haya, malizia, ongea na mke wako.
Mimi Mama Mose.
Eh.
Hello.
Nakupata.
Hello. Nasema mimi sikuwa na pesa. Au unajuanga nikiwa na pesa mimi nakujanga na kuambia ni pesa fulani niko naye. Jana mimi sikuwa na pesa. Kama nilikuwa na 20 bob unaweza sema nilikuwa na pesa.
Ungeniambia, nilikuulizaje jioni tutalipa aje pesa ya watoto wa shule? Ukasema hujui utaenda uibe wapi. So niniambia utaenda uibe wapi?
Sasa
Ungeniambia una pesa nijaze ama uko na kidogo jaze.
nikaamuka nikakutana na mtu nikamuibia yenye nilikuwa nimekuletea. Sasa vile nilimuibia tena ukaniambia utaki, nimemrejeshea. Hello.
Sasa ulikuwa unataka aje?
Mimi unisamee, mimi unajuanga nikipata pesa hata mimi sikangi na pesa, ni wewe ndio unakaa naye na shughuli zote wewe ndio unafanyia pesa. Mimi hata unajua siku ile nilikuja na pesa fulani Nikakwambia nimetoa 60 bob. Wakati nilitoa 60 bob nikakwambia kwa hizo pesa zote nimefanyia wiki mzima nimechukua 60 bob. Kwani jana peke yake nikunyime hiyo pesa kidogo ya mtihani ya shule? Naweza kuwa na pesa nikunyime?
Okay, ni sawa. Sasa ni sawa. Sasa watoto wanafanya mtihani wanaanza leo. Sina pesa. Nitatoa pesa wapi nilipe shule, nipeleke pesa ya mtihani shuleni 450.
Sasa siwache basi niombe tena sasa nitafanyaje na niko wakazi, nani atakuletea tena nirudi niombe hiyo kidogo? Nani atakuletea?
Sawa, niletee jioni, mimi ndaenda shuleni.
Unajua,
Ndaenda shuleni niambie mwalimu nitapeleka pesa kesho asubuhi ama jioni. Ninasikia hata mtihani wanaanza kesho.
acha nikuambie Mama Mose. Hello. Hello.
Nakusikia?
Nasema haya yote unanipitishianga ni kwa sababu gani unanipitishianga? Yaani hata nimeshinda, yaani kwa sababu.
Okay, Bwana Sami. Halo Bwana Sami. Hii simu ya Sami ina shida jamani. Hey. Sami.
Hello Gidi.
Sasa iko hivi eh?
Yeah.
Na nafikiri kwamba mke wako tayari ana shida na wewe. Shida tu ilikuwa ni hii mambo ya pesa, na tayari ulisema jamaa alishakupatia 450, si ndio?
Yes, hakunipatia kwa imejaa.
Kwa hivyo naomba umpatie hiyo pesa aende alipie watoto mtihani, mmalize hii story, sawa?
Sawa Gidi, lakini ninapenda kumwambia hivi, asikuwa akinipenda kunifukuza kwa nyumba.
Asikuwe akikufukuza kwa nyumba. Sasa ndugu yangu, si wewe ndio jogoo hiyo nyumba jamani, unafukuza kivipi tena? Si wewe ndio mwanamume?
Mimi ni mwanaume ndio Gidi, lakini sasa ile upendo yenye niko naye kwake na ile upole, mimi sikuangi kama wanaume wengine pekee, wanaume vile wanakuanga. Mimi ni mtu wa huruma sana,
Wewe ni mtu wa huruma.
lakini huruma inanitesa mimi mwenyewe.
Kwa hivyo ndio akikufukuza unaogopa hata kurudi nyumbani eh?
Yes, hata ninachanganyikiwa, hata naogopa kurudi, na nikikaa hata kama ninakaa na mwanaume mwingine kulala kwake niombe usingizi, hapo anachukuanga mimi niko na mwanamke mwingine nje. Na tangu
Na unajua umekuwa ukisema kulala kwake na pia unasema wewe ndio unalipia hii nyumba. Sasa sijui hii nyumba ni ya nani. Wacha niongee na Mama Mose. Mama Mose, umesikia vile mume wako anasema?
Yeah.
Anasema usiwe unamfukuza. Yaani anaona ni kama una ukali sana na yeye ni mtu mpole.
Mi hata sijai mfukuza, simfukuzangi. Nile saa zingine ananikasisha. By the way, ni changamoto mingi tumepitia na huyu mzee. Mambo mengi amenifanyia makubwa yenye hata nile tu namuona kama ni mzee wangu. Sasa siwezi mfanyia mabaya. Lakini nikikuelezea tu ni machungu na ni mengi.
Kuna mambo mengi machungu ambayo umepitia eh?
Navumilia tu. Unampenda hata mimi.
Unampenda.
Nimetoka mbali sana.
Mmetoka mbali na unampenda eh? Kwa hivyo jaribu tu mkuwe mkizungumza wakati mna shida, mnapitia shida ya pesa ama shida yote pale, mnakaa chini mnazungumza, na wewe pia usipande juu sana, kwa sababu najua wanaume mara nyingi pia huwa wanapitia mambo mengi kutafuta pesa hapa na pale. Kwa hivyo ukimpatia presha nyingi pia huenda kamletea shida ya kutafuta pale eh?
Sawa.
Kwa hivyo naomba ukuwe tu mpole, unazungumza naye na muelewe na muunderstand, kwa sababu anasema yeye ni mpole na yeye si kama wanaume wengine ambao labda ukipanda yeye pia anapanda. Yeye inaonekana ni jamaa ambaye hata sasa alikuwa anasema umemwambia asikanyage nyumbani. Mama
Nilimwambia juu niliona kama ako na pesa anakataa kunipea na naenda kulipia mtoto wake shule. Si eti yangu nimuitisha nifanyie mambo zangu, nilipe mtihani. Hiyo ninaniuma giza. Mtoto anaanza mtihani sina pesa. Sasa niliona kama kuna pesa amekataa kunipea.
Naelewa. Okay. Na iko hivi bwana Mose.
Yes, Gidi.
Ni mimi nangojea ubonyeze star 811 star 399 hash ili nikupatie shilingi 1000.
Yes.
Kwa hivyo ikiwa utafanya hivyo baada hapa na nipige hiyo line yako na nipate umeweka ile skiza tune ambayo nilikuwa nimekwambia, basi mara moja nitakuwa nakupatia shilingi 1000, sawa?
Yes. Yes. Nitashukuru Gidi. Star 811 star 33
No, 399 star 811 star 399 hash.
Sawa Gidi, ninafanya hivyo saa hizi, utakuwa umenisaidia hata nilipe school fees.
Mtu yote Oh. Okay, hakikisha umefanya hivyo ili nikuongezee shilingi 1000 uongezee uweze kulipa school fees. Kwa hivyo maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako tafadhali.
My dear,
Yeah.
hello. Nakupenda sana, hata unajua ninakupenda. Mara tangu tuoane mimi sijawahi kukuchanganya na mtu yoyote na sitawahi. Niliamua kukaa tu na wewe, nakupenda tu sana.
Hata mimi nakupenda sana, sina mtu mwingine, lakini mbona unashindana ukiniambia eti niko na wanaume wengine? Tukikosana kidogo unaniambia wanaume.
Simu ndio wanaume
Kwa nini?
simu yako anapiganga na wanaume peke yake, hakuna mwanamke.
Nimesema maneno matamu, sijasema muanze kesi ingine tena jamani. Nimesema maneno matamu ya mwisho.
Mama Mose, ninakupenda sana na mtu yoyote asikudanganye. Wanaume ni waongo wote.
Okay, Mama Mose.
Gidi.
Mama Mose, naongea na Mama Mose.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mume wako tafadhali, tukimaliza patanisho.
Mimi nampenda tu pia mimi, sina mtu mwingine kando na yeye.
Okay, baada hapo mpigiane simu ili muweze kuongea, mmalize hayo mengine ambayo yamebaki, na mimi nawatakia kila laheri katika ndoa yenu eh.
Okay, sawa.
Asanteni sana. Asanteni.